A day uko na class ya only 2 hours, so at least ile time ingine una make sure at least una practice mambo na Kipkoech, that's my official name. Na jina ya music naweza sema niliprefer nijiite Destro Kips. Ile hakuna msee ameimba ama even though some days back kuna msee aliaionyesha dalili ya kuimba but hakuwa ingia music. Sasa last year, I think so, when I was in third year, nika feel like acha niingie studio ni record my first song. So
Yes. Watu wangu hapa, it's your guy Keira here ndani ya TheSixthGuys. Hapa hivi niko na msanii chipukizi anatoka Nandi County, maeneo ya Chepkumia Ward, na tunajivunia sana kuwa na yeye kwa sababu in the village bwana hakuna any musician ambayo tushaipata kwa village. So kwa majina ningependa aweze kujitambulisha alafu tuendelee. Karibu.
Yeah, thank you, thank you sana.
Yes.
Yeah.
Welcome.
Yeah, asante.
So
Yeah. Well, first of all, kwa majina naitwa Titus Kipkoech, that's my official name. Na jina ya music naweza sema niliprefer nijiite Destro Kips. Yeah, hiyo ndo jina natumia in music industry. Yeah, fine.
So mbona uka prefer Destro Kips?
Naweza sema niliprefer Destro Kips since when I was in primary nilikuwa napenda jina Destro sana. Juu jina Destro nikiwa primary nilikuwa napenda kuwatch movies, eh. So ile harakati ya kuwatch movies nilikuwa napatana na different names, mara Padri, sijui Destro, sijui nani, so many names. So nikapenda hiyo jina Destro. Nikajiita Destro. Alafu hii jina ya pili Kips, hiyo jina niliderive from Kipkoech. Yeah, from Kipkoech nikajiita Destro Kips. Destro Kips. Yeah, fine.
Ah, asante sana. So muziki ulianza lini ama kuna mtu katika familia yenu ambaye alikuwa mwanamuziki ama ilikuja kivipi?
Yes. Naweza sema kwanza kwa familia hakuna msee ameimba ama even though some days back kuna msee aliaionyesha dalili ya kuimba but hakuwa ingia music industry sana vile. So naweza sema music, nilikuwa napenda music since when I was in primary still. That's when I realized my talent na nikasema lazima ni make sure nimefanya nimeimba. So nimekuja all through from primary nikaenda high school sikuwa imba, but sasa last year, I think so, when I was in third year, nika feel like acha niingie studio ni record my first song. So nikienda nika record my first song hiyo ya Sheryl pale Eldoret kwa Roba, producer Roba. So hapo ndo nilianza sasa story na music hadi saizi. Yeah, fine.
So kumaanisha uko shule?
Yeah, mi niko shule by the way. Kwa wale wenye hawajui, mi saizi ninaingia niko fourth year, naelekea kumaliza shule probably mwezi wa nne nitakuwa nimemalizana na shule hivyo. Ndo sasa tukuje tuone mambo na music vizuri sasa. Yeah, fine.
Ah, hey. Wasee, mi hata nashindwa kusema kwa sababu mtu kuwa shule na kufanya music yenyewe ni kazi ngumu.
Yeah, si rahisi pia.
So tuambie una balance aje music na classes?
Ah, naweza sema unajua sasa mtu kwanza ukiwa campus, sometimes unaweza jipata maybe in a day uko na class ya only 2 hours, so at least ile time ingine una make sure at least una practice mambo na music. Even though mi si ati bado na practice sana. Mi nikikaa tu saizi naweza icompose na nikimbia studio direct. Juu nimejua venye vile ina flow. So saizi siwezi sema ina interfere sana na mambo na masomo, but at least yani naona time yangu inatosha tu. Ni balance music at the same time mambo na classes hivyo.
So kabla hatujaenda mbali, tume introduce tu na tujaambie watu ni music aina gani unaimba.
Yeah, fine. First of all, unajua hata si kujiintroduce vizuri, kuna watu hawajui natoka wapi. Mi nimetoka Nandi County, but mostly huwa tuna reside pale Eldoret ama Kapsabet kama unataka kupata Destro Kips. Natoka Nandi County, Emgwen constituency, Chepkumia location, Kiprambu sub location, just a small village from Nandi County pale hivyo, but tumeamua lazima tuionyeshe up to the world. Yeah, fine.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah.
Haya, so Destro Kips, ngoma yako ya kwanza ukirekodi ama hii ngoma ilitoka aje?
Yes. Yeah.
Uliweza kukaa chini ukafikiria ama ni kitu ulikuwa nayo Tokea kitambo?
Ah, no, naweza sema in fact all those songs yenye nilikuwa naandika huko nyuma hakuna ngoma nimai record hadi saa hizi. So mostly mangoma yenye huwa na record, in fact from my first song I still remember nilikuwa nimepata hustle fulani pale Eldoret. So kwa hiyo harakati ya kwenda ile hustle, nikafikiria nikasema ni kama naweza ingia studio anytime. In that process nikastukia tu hiyo ngoma ya Sheryl imekuja. Na hivyo ndo nikauliza uliza nikauliza kuna producer ako Eldoret, nikaambiwa kuna producer anaitwa producer Roba. Na hivyo ndo nikafikiria nikasema acha nifanye nifike studio niende at least ni record my first song. So venye nilienda studio, majamaa akaniambia uko na talent nini hivyo hivyo, wakani pressurize na hivyo ndo nikafikiria sasa nikasema acha nijiingize sasa in music industry kabisa. Yeah, fine.
So mbona hukuweza kuimba, mbona ulichoose secular wala si worship song?
Ah, naweza sema unajua sasa wanasema according to your target audience, eh. Niliona sasa nikasema sasa unajua tukiokoka wote bana. Even though me Destro personally nimeokoka penye mi najijua. But najua sasa different people have different opinions. Penye watu wananiona maybe wanaweza kuwa wanafikiria vitu zingine, but mi naweza sema talent na mambo na kuokoka ni different cases kabisa. So naweza sema mi niliprefer secular cause nilikuwa napenda secular music since still when I was still young. Nilikuwa napenda tu secular music hivyo. Na secular unajua ni ile tuna misuse jina secular, but tunaweza sema tu talent. Unaona? So cause sometimes even naweza prefer niseme leo nataka niimbe song ya gospel. It won't cost me na hakuna msee ataniambia, "Msee, mbona umeimba gospel na unaimbaga hii?" Hizi mangoma tuna balance, sometimes unaimba inspiring songs ya vitu kama hizo by the way. Yeah, fine.
So pale kwa industry,
Yes.
vile ulifika kwa industry, juu kuna some challenges musicians wanapitia.
Yeah.
So far tangu uanze ni challenges gani umepitia pale?
Yeah, naweza sema challenges to some extent ni financial cause naweza ambia tu watu kusema tu kweli mambo na industry inataka pesa. Juu sasa unajua kwenda even kurecord audio peke yake inataka probably around 3000, alafu ukiona mambo na video 10,000 plus, unaona hiyo ni pesa mingi kwa mtu kama mimi because I'm still a student, na unajua wazazi nayo kuingilia mambo na music wanaona hapana. So wameniachilia hivyo, so mi huwa nachangangana tu at least, yani nikipata pesa ile yenye nimepata kidogo naingia studio. But hapo kwa unaona ndo maana na delay sana in kwa mambo na videos ni juu ya mambo na financial, but at least nimepata some friends wananisaidia kidogo, tunasaidiana hapa na pale, so ndo naweza sema hapo ndo maana unaona na record some videos but zingine na omit. Yeah, but in future I'm sure, I promise probably by around next year mwezi wa nne kila kitu itakuwa fine. Mambo na videos nitakuwa na release tu vile nataka hivyo. Yeah, fine.
Sawa guys, mmesikia? Fikeni pale YouTube muweze kusubscribe channel yake, anajiita Destro Kips, tuweze kumsupport na mambo itakuwa sawa.
Yeah, hivyo by the
So pale industry, kwenye industry kunao wasanii wakubwa wakubwa.
Yeah.
Umeweza kupatana na wao ama umeweza kuzungumza moja mbili?
Yeah, that's a very nice question, eh. Mi naweza sema hao wasanii wakubwa they are my friends. In fact, naweza wataja even through names, some of them. Even though naweza sema wasanii tunakuwa friends all of us, eh. Naweza sema Tsunami is my great friend. Ukienda upatana na msee kama Brunista is my great friend. Kina Kilel. Yani hao wasanii wakubwa wakubwa, they are my great friends in fact. In fact, probably around mwezi wa nne hapo hivyo tuna plan tutoe kitu vitu kali kali. Sitaki ni specify kitu, vitu kali kali. Yeah, with the same same people. In fact through their support. Cause ni ile sikuwa nataka ni rush saizi venye ni bado niko shule na mambo na financial kidogo, na unaona sasa unajua inakuwa vizuri ukirecord at least a quality ya audio ufuatanishe na video ndio ujimarket vizuri ya. So naweza sema tu mu expect the best pale mbele.
Okay. Okay.
Yeah.
So in case kama chance ingetokea sasa hivi, msanii mkubwa akuje aseme anataka mfanye collabo, unge prefer kufanya collabo na msanii upi?
Yeah, fine. Naweza sema Kilel bana. Juu Kilel is my great friend, eh, nimetoana naye mbali so huwa nafikiria sana. In fact my first person mwenye naweza fanya collab naye, ule msanii mkubwa mwenye niko sure anaweza nisaidia sana ni Kilel. Yeah, he's my great friend na niko sure kabisa. Niye ndo anaweza nisaidia sana in music industry. Yeah.
Kilel Jazz.
Yeah, fine. Yeah.
Okay. Aya, swali la mwisho, how ni katika muziki kuna wale tunaita Dancers, then
Yeah. Yeah, fine. Video vixen, hao watu wote hawa, yeah.
yeah, video vixen. So kuna ngoma ambayo niliona video vixen ambayo ni kali sana.
Yeah. Eh?
Ni kali, ni kali.
Yeah, fine.
Niliweza kupenda hiyo video kabisa.
Yeah.
So video vixen una choose aje, how do una rate aje mtu ndio afikie hiyo nini yenye unataka kwa video vixen?
Unaona story na video vixen, lazima kwanza at first place ukuwe na friends.
Yeah.
Unaona? Unajua the moment uko na friends wengi, ndio unajua kila mtu huwa anakutext, msee anakuambia, ah, na feel nikuwe video vixen wa ngoma fulani. So mnaelewana tu, mnaona kama utampea kachai, at least yani una rate. Unaona si uko na friends wengi. So kuna ule unamuona tu ameweza.
Yes.
Unaona? So ndo unamprefer tu hivyo. Juu unajua pia, si unajua music is part of business, so lazima ufanye tu kitu at least yenye inavutia watu wengi hivyo.
Yeah.
Yeah, fine. Yeah.
Aya, then kuna upcoming artist pale kwenye mtaa, maybe kwingine wenye watawatch hii video, unaweza kuambia nini?
Yeah. Naweza sema wasee tujitume bana. Music inalipa vizuri kama at least umefocus na music na ukuwe serious na kitu unafanya, usifanye kitu juu msee anafanya, usikuwe ule msee umeweka chuki. So tusaidiane hivyo. I promise pale mbele everything gonna just be fine. Yeah, tujitume, music iko fine kabisa hivyo. Yeah, fine.
Aya, fans, utawaambiaje fans wako?
Ah, naweza ambia fans bana, mtusaidie sana, mtupushie pale, si hata mambo na financial or whatever. Mtu msee ukiwa na bundles, fika pale YouTube, make sure umewatch all videos. In fact, mi saizi niko na 3 videos na niko na audios more than 12 in fact. Yeah, so at least tufike pale YouTube, tusaidiane, tu share, tu subscribe, yani at least ifikie watu wengi. Ndio kesho hata tukifika pale mbele, at least tuko somewhere kidogo. Yeah, fine.
It's a festive season.
Yeah.
Ungependa kuishia akina nani ya Christmas njema?
Naweza wishia my all fans. Mi sipendagi kuspecify, napenda kusema my all fans. Unajua hapo nimekuza kila mtu. Na wale wenye si fans wangu pia nawakaribisha, at least mnisaidie hivyo, mnipushie music industry.
Yeah.
We never know, tomorrow is promised by the way.
Sure.
Hatuwezi jua kesho.
Yeah.
Yeah, fine.
So wangwana, tumesikia huu ni Destro Kips. Na tufike pale YouTube tuweze kumsupport, to like, to share, comment na kila kitu itakuwa sawa.
Yeah. Yeah, fine.
Thanks for your time.
Yeah.
Asante sana.
Sijui kama utaonyesha huyu DJ wangu kidogo. Nilikuwa nimetembea na DJ wangu kidogo.
Oh, okay. Karibu, karibu.
DJ unaweza fika kidogo at least uonekane pia.
Ajitambue.
Yeah, jitambulishe pia. Yeah.
Nice.
Uone DJ mwingine mnoma sana. Singependa nimfungie nje ataninyonga huko kwa barabara.
So bro, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Vincent Rock.
Wewe ndio ku mix mix.
Yeah, mi ndo DJ.
Haikosei pia upande ule mwingine una mix tu kabisa.
Anaweza kuwa na mix everything, eh. Hatuwezi jua by the way. Yeah, fine.
Uko na any Facebook page, anything?
Yeah, unaweza nipata Facebook page. Jina ni Vincent Rock.
Yeah.
Vincent Rock. So guys, Oh, okay.
Bado tuna push. Jina tuta change soon by the way. Yeah. Bado yeye ndo bado at least ni upcoming DJ in fact. But anafanya kazi safi.
Yeah.
Yeah, anafanya kazi safi kabisa.
Okay.
So ningependa kama watu mko na sherehe, mnaweza consider huyo msee. Yeah, anafanya kazi safi yenyewe.
So guys, mmesikia, tufike Facebook page yake Vincent Rop, tuweze kumfollow ili tuweze kujua ni route yake vile inaendelea, then tutazidi kuwa pamoja.
Yeah.
Asanteni sana.
Sasa thank you so much mzee.
Okay, sawa.
Yeah, tumeshukuru sana by the way.
Okay.
Yeah.